Hello mama. Hospitali gani mpo? Okay, nakuja sasa hivi. Aya.
Nishakwambia hivi leo utoki humu ndani. Leo utoki humu ndani. Hebu kwanza njoo.
Sasa mke wangu hutaki toke ndani tunakula nini?
Leo hadi siku utakula hizo pombe zako au?
Wewe toka saa 12 umenifungia humu ndani, nitakula nini sasa?
Nishakwambia hivi leo utoki, tutakula hizo pombe zako.
Shemeji,
Nini na wewe? Kumbe shemeji. Vipi mama maisha yako mbali?
lazima niwe mbali kama umemfunga kaka hivyo. Hivyo nitawezaje kusogea karibu?
Mdogo wangu toka saa 12 kanifungia ndani, niko hivi hivi, wataki nitoke nje.
Shemeji, namuomba kaka, nina shida naye mara moja.
Nisikilize wewe. Kama ndo minu zenu ambazo mnataka kufanya ili aondoke, kwa taarifa yako leo ang'oki mtu hapa.
Shemeji, nina shida naye, nina matatizo mwenzio.
Nimesema hivi hatoki mtu hapa.
Shemeji, embu please basi. Kaka, nakuomba mara moja, na matatizo mwenzako.
Sasa nisikilize shemeji. Yaani namtoa kwa heshima, yani kwa kuheshimu wewe. Naelewa?
Nitashukuru.
We shemeji sikiliza kwanza. Naomba.
Namrudisha.
Naomba nisikilize, naomba. Mguu wako unavotoka hapa ukampeleka huyu. Naomba mguu wako urudi naye hapa.
Sawa, haina shida. Kaka nakuomba. Sawa shemeji.
Tutakuwa tuelewani tena.
Kaka njoo.
Nenda.
Nakitaka hicho.
Mdogo wangu, mimi sijaoa, mimi nimeolewa.
Kaka, hayo ni juu yenu. Lakini mi mwenzio sielewi hata moja.
Nini tena tatizo? Umefumaniwa ni maki mambo yako mimi najua.
Ni wazi hata ningefumaniwa. Mke wangu anaumwa na mama Aisha tangulia yuko huko hospitalini. Na sina hata senti, sina hata shilingi 100. Nimekuja hapa uniazimishe hata kiasi kidogo cha fedha niondoke huko nikamtazame.
Sasa mdogo wangu, umekuja kabisa umeangalia jinsi nilivyokuwa nimefungiwa pale ndani. Nimeamka sina hata shilingi 100. Jana kwenyewe nimeenda kwa Mamina pale nimekopa pombe. Hata shilingi 100 sina.
Okay, sawa.
We mtoto, umefunzwa kwenu wewe? We dada, umepagawa? Hebu niondolee utiro wako. Huu mtihani. Hebu tuondoke mwanangu.
Kama hauna cha kunisaidia naomba nikupeleke tu kwa shemeji.
Ah.
Niende hospitalini.
Yaani unirudishe kwenye matatizo tena? Nikafungiwe tena ndani kula. Bwana nielekee kwenye vilabu.
Okay, mimi ngoja nikamuone mama huko hospitalini. Maana ameenda muda sana. Hapa nilikuwa nahangaika tu nipate fedha japo kidogo nikimbie hospitalini.
Basi hao utanijulisha.
Sawa. Niende kwa shemeji atanielewa kweli. Kaka, naomba tu tuongozane.
Na mbona umekuja mikono mitupu? Tulitegemea tukiona sura yako unakuja na kitu chetu.
Samahani mkuu kwa kuchelewa. Kwa taarifa nilizopata, kiumbe bado hakijakaa sawa.
Hilo ni jukumu lako, wenzako wote wametekeleza, bado wewe tu peke yako.
Naomba tuvute subra kwa sababu sina sehemu nyingine kwa kupata.
Sikia, tunakuomba ondoka. Utapokuja hapa na utapokanyaga hapa katika ngome hii, uje na kitu chetu, na kama hujakuja nacho tutakuondoa wewe au mtu wako wa karibu. Nenda.
Asante mkuu, nimekuelewa.
Ngoja nikuletee maji ya unywe, maanake daktari akakwambia unywe maji kweli. Unywe maji sana. Nimechoka na kazi. Mara uzungukie hapa, mara uzungukie hapa. Yaani wewe acha. Mitihani. Ah, jamani. Mwanangu huyu anapiga. Halo.
Nimepambana sana lakini mambo ni magumu.
Usijali mwanangu. Hata hivyo tumesharudi. Alipata tu mshtuko wa tumbo.
Mungu akuweke sana.
Yuko vizuri tu.
Mke wangu yupo hapo?
Nipo naye hapa. Nikupa ongee naye?
Okay, nipatie simu.
Haya, ongea naye.